Mheshimiwa Waziri, sisi wachimbaji kwanza, katika sura ya nchi nzima, kuna wachimbaji wengine wanatamani huko haya yao yanatokea. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri kwamba haya maonyesho kuonyesha kwamba nini tunafanya katika sura ya nchi yaweze kuendelea ili waweze kumotivate wachimbaji wetu. Lakini Mheshimiwa Waziri, wanasema unapokutana mkubwa unamwambia hapo hapo. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri uhakikishe kwamba unahimiza mabenki sasa yaweze kukopesha wachimbaji ili waweze kuchimba kwa njia rahisi zaidi badala ya kubahatisha. Lakini nikuombe Mheshimiwa Waziri kwamba bado wachimbaji wetu wanachimba kwa kutumia vifaa duni, wanahitaji teknolojia rahisi. Masoko tunayo na tumeona faida yake. Kwa kweli kwenye masoko lazima nipongeze serikali kwamba tunafanya vizuri sana. Lakini Mheshimiwa Waziri, pia tuombe STAMICO iweze kuongezewa uwezo wa kuweza kufanyia tafiti wachimbaji wetu ili madini haya yaweze kuwa na uhakika zaidi ya kuchimbwa miaka na miaka. Lakini jingine kwa upande wa Mererani, mimi niseme tu kwamba Mheshimiwa Waziri, tunaomba Tanzanite kwa sababu ni dini ambalo pekee linapatikana hapa Tanzania. Mwanzoni sisi kama wachimbaji tulikuwa tunaona kwamba kuna ugumu wa kuhamisha hili soko Arusha na kuja hapa, lakini kuhakikishie Mheshimiwa Waziri kwamba katika wachimbaji karibu wengi wameanza kujua nia njema ya serikali kuleta masoko hapa, na wanaamini kwamba haya madini yatapata thamani kuliko ilivyokuwa hapo zamani. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba tutaunga mkono utaratibu huu na kuhakikisha kwamba haya madini yanafanyiwa mauzo yake hapa. Lakini kingine ni swala la Mheshimiwa Makongoro Nyerere. Nikuhakikishie kwamba zamani tulikuwa kweli kulikuwa na utoroshaji, lakini utoroshaji hauwezi kuwepo kwa sababu ya nia njema ya serikali ya kupunguza kodi. Kodi nyuma huko ilikuwa ni zaidi ya asilimia 23 hivi, lakini kodi sasa hivi ni asilimia 7 pekee. Kwa hiyo inamsababisha mchimbaji hata akipata madini yake anaona umuhimu wa kuyauza kwa sababu kodi imepunguzwa kwa kiasi kikubwa. Na kupitia jukwaa hili, kwa niaba ya wachimbaji nishukuru kamati za Bunge, nishukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, waziri wa fedha, kwa bajeti ya mwaka jana ambao waliongeza kodi kwa asilimia karibu 4 hivi. Lakini baada ya kusikia kilio cha wachimbaji wadogo, serikali itoa kodi hiyo na kodi kabaki kuwa pale pale. Na